إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. باب الحيض. Wiki mbili zilizopita tulikuwa twayaangazia masala haya na kuelezea baadhi ya mambo ambayo muhimu ya ziada yanayofungamana na masala haya ambayo yana umuhimu kwa kina mama na kwetu sisi ambao tunaokaa kwa kina mama kama hawa, ndani ya kitab Tamamul Minna fi Sahihi Fiqh Sunna, na kitabu chengine ambacho tulichokuwa tukitumia kilikuwa ni Almawsu'atu Alfiqhiyya Almuyassara. Leo insha Allah, kama tulivyoahidi Jumanne iliyopita, twarudi katika kitabu chetu cha Umdatul Ahkam na kupitia na kukumbushana ahadith ambazo Ibn Qudama Al-Maqdisi rahimahullahu ta'ala alozileta katika mlango kama huu. Ameleta hadithi tano ambazo zenye kuhusiana na mlango wa haidh na istihadha na baadhi ya mambo, lakini kama nilivyowaambia, mlango huu ni mlango ambao ni mpana na ndani yake una masala mengi, mpaka kukatoka kauli ya maulama ya kwamba yule ambaye atakayekuwa ni mwenye kuufahamu vizuri mlango kama huu, basi hakika atakuwa amefahamu sehemu kubwa ya fiqh ya Kiislamu. Na bado kuna baadhi ya mambo hatujayazungumza au hatukuyaangazia, labda wakati mwingine tukipata fursa tutaweza kuangazia masala haya. Vile vile tuliyapitia tulipokuwa twasoma Bulughul Marami, na leo katika Umdatul Ahkam vile vile tuendelea nayo. Al-Hafidh Ibn Qudama katika Umdatul Ahkam mlango huu ameleta yani ahadith au hadithi tano peke yake. Alhadithu alawwal, babu alhaidh, mlango wa haidh. Tushataja taarifu ya haidh lugha na kisheria. Naam, alhadithu alawwal عن عائشة رضي الله عنها أن فاطمة بنت أبي حبيش سألت النبي صلى الله عليه وسلم فقالت: إني أستحاض فلا أطهر، أفأدع الصلاة؟ فقال: لا، إن ذلك عرق، ولكن دع الصلاة قدر الأيام التي كنت تحيضين فيها، ثم اغتسلي وصلي. وفي رواية: وليست بالحيضة، فإذا أقبلت الحيضة فاترك الصلاة، فإذا ذهب قدرها فاغسلي عنك الدم وصلي. Riwaya mbili hizi. الحديث الأول، حديث ya kwanza, عن عائشة رضي الله عنها، حديث imepokewa na Aisha. Maudhui ya hadithi hii asema Sheikh Ibn Uthaymeen katika Tanbihu al-Afham bisharh Umdat al-Ahkam, bayanu ma tasna'u al-mustahadha, Bayanu ma tasnau lmustahadha, kubainishwa au kubainishwa hapa yule ambaye aliona damu ya istihadha atafanya nini. Na tuntaja katika tulipokuwa twasoma wiki mbili zilizopita katika kitabu cha Tamamul Minna ya kwamba yani mwenye damu ya istihadha ana sampuli tatu, ana namna tatu katika kuamiliana na damu ya istihadha. Awe atajua masiku ambayo yeye anaingia katika siku zake au ada yake ya mwezi mwanamke, na aweza kupambanua baina ya damu ya haidhi na damu ya nini, ya nifasi. Yuwajua mimi naingia mwanzo wa mwezi, ajua ya kwamba mimi napata siku 6 kwa kila wiki, ajua ndani ya mwezi apata siku gani, 10 la kwanza, la pili, la tatu, ajua ni siku 6 au ni 7. Huyu anapokuwa yuwatatizwa na damu ya istihadha, kama tulivyosoma ya kwamba atakaa zile siku 6 au 7 za haidhi, akimaliza ataoga kwa ni josho la ya kujisafisha na haidhi, alafu siku zitakazoendelea damu ile itakuwa ni damu ya istihadha. Ataswali, ataoga, atafanya kila kitu, ama sio? Tukaeleza hali ya pili ni yule mtu ambaye hajui, yeye hajajua na kushika siku zake kama mwanamke, yuwapata mwanzo wa mwezi au katikati au mwisho, apata siku 6 au siku 7, lakini yuwaweza kutofautisha kati ya damu ya haidhi na damu ya nini, ya istihadha. Atatofautisha, yani damu ya haidhi ni hii, akiona kwamba inkwisha kwa sifa zake atakuwa anaingia katika nini, istihadha. Ametoka katika hukumu ya haidh, ameingia katika hukumu ya nini, ya istihadha. Kwa hivyo ataswali, atafunga, atafanya yote ambayo anayofanya mwanamke wa kawaida. Tatu, tukasema mwanamke ambaye hajijui, hawezi kutambua baina ya haidhi na damu ya istihadha, na hajui hata siku zake ni zipi na ni ngapi, huyu atakaa kadri ya zile siku ambayo ghalib wanawake wanaokaa katika siku za ada zao, 6 au 7, ajisafishe. Na katika kuswali tumesema ya kwamba mwanamke mwenye damu ya haidh, yani ana hali ngapi ya kujisafisha kuswali? Tunasema mwanamke mwenye damu ya istihadha, ana damu ya istihadha, ataswali vipi? Atajisafisha vipi katika swala? Naam, hali ya kwanza tunasema nini?
Kila swala baada ya swala, yani
Twende kwa utaratibu tuliosoma jamani. Hali ya kwanza tunasema nini?
tatawadha.
Atatawadha kila swala, kabla ya swala kuingia hatawadhi. Wakati wa swala kuingia ninasema ya kwamba atajisafisha pale panapotoka damu ya istihadha, atawadhe aswali. Na lau kama itamtoka damu baada ya kwamba asajisafisha, ashatawadha katika swala, ataendelea na swala yake ni sahihi. Hii ndio sampuli ya kwanza ninasema anavo yani swali mwanamke mwenye damu gani ya ugonjwa. Na namna ya pili tukasema ni
Ya pili atakuwa anakusanya, yani baina, atakuwa anasubiri muda wa dhuhuri na magharibi aoge, ndio atawadha asali.
naam, ahsant. Na ya tatu
Ya tatu atakuwa anaoga kila swala.
anaoga kila swala. Hizi ngapi? Namna ngapi? Tatu. Yani mwanamke ikiwa ana damu ya istihadha yamsumbua, yani aweza akachagua moja katika namna tatu hizi ya kutekeleza ibada zake. Jamani, sijui tumfahamiane, hata kama katika tawafu, hata kama katika nini, ajua kwamba mimi nitafanya nini tawafu, atajisafisha vizuri, ajifunge, atawadhe, aingie katika tawafu, amalize. Lau itamtoka ataendelea, kwa sababu hata ikiwa kuswali mwenye damu ya istihadha ameruhusiwa ya kwamba aswali na hali ile alivyo, na tawafu itakuwa mimbabi aula. Tumfahamiana. Napenda kukumbusha haya mambo, tuyatieni katika akili sana, yani ya kwamba ni mambo ambayo muhimu. Ikiwa leo hayakufai, kesho yatakufaa. Tumfahamu? Naam. طيب، عن عائشة رضي الله عنها Imepokewa kutoka kwa Nana Aisha anna Fatimata binta Abi Hubaysh, huyu Fatima binti Abi Hubaysh bin Abdul Muttalib, babu yake ni Abdul Muttalib, babu yake Abdul Muttalib ibn Asad ibn Abdul Uzza bin Qusay, kanat min almuhajirat, kanat min miongoni mwa wanawake ambao waliogura. Naam, asema inni ustahadhu fala athhur, asema mimi hutokwa na damu ya istihadha. Inni ustahadhu, asema Sheikh Ibn Uthaymin, yusibuni haidhun kathira, mimi napata haidhi nyingi kuliko kiasi, kupita kiasi. Ustahadhu, asema assini wattau lilmubalagha, tamko la sin na ta lilmubalagha ni ya kupita kiasi. Na istihadha kama tulivyosema kuna taarif na maana nyingi maulama wasema. Hapa Ibn Uthaymin asema istimraru khuruji dami almar'a kulla alwaqti au aktharahu, asema kwamba istihadha istimraru khuruji dami almar'a ni kule kuendelea, isistop, yaendelea kutoka damu ya mwanamke kila wakati au mara nyingi. Asema ya kwamba inni ustahadhu, mimi hutokwa na damu ya istihadha, fala athhur, wala sitahiriki, bado yaendelea, haikatiki. Afa adau salata, je, naweza kuacha swala? Afa adau salata, naweza kuacha swala? Faqal, Mtume akamwambia la, hapana, usiache swala. Inna dhalika irqun, hiyo ni damu ya maradhi. Inna dhalika irqun, hiyo ni damu ya maradhi, mshipa umpasuka. Inna dhalika irqun, asema Sheikh Ibn Uthaymin, damu irqin wa laysa bidami tabii, ni damu ya ugonjwa, si damu ambayo manake ya kawaida anaopata mwanamke. Kwa hivyo amwambia usiache swala. Naam, alafu akamwambia walakin, lakini da'i salata, yani iache swala, lakini yani da'i salata, wacha swala qadra al-ayyam allati kunti tahidhina, wewe wacha swala katika zile siku ambazo ulizokuwa ukiingia hedhi, zile siku ukijua kwamba mimi napata hedhi yangu, yani siku 5 6, siku za kwanza za hedhi zile usiswali, kwa sababu itakuwa ni siku za hedhi. Thumma ghtasili, kisha uoge. Ukijua kwamba zile siku za hedhi zimfika siku 6, sasa utaoga josho la haidhi, alafu wasalli, na utasali, kwa sababu damu ambayo itakuwa yaendelea baada ya hapa itakuwa ni damu gani ikhwa? Itakuwa ni damu ya nini? Istihadha. Na hii yaingia katika sampuli tatu ambayo hufikwa na mwanamke katika nini? Istihadha. Huyu ni wa kwanza, yuwajua siku zake, ajua aingia wakati gani. Kwa hivyo ule wakati ataangalia 10 la kwanza la mwezi ndio siku zake, siku 6 za kwanza za mwezi hatoswali, lakini kuanzia siku ya 7 ataoga, ajitahirisha, ataoga na aswali, pamoja na kwamba damu yatoka, lakini itakuwa ni damu gani hiyo? Damu ya istihadha. Tumfahamiana eh? Naam. Wa fi riwayatin, na hadithi hii ameipokea al-Imam al-Bukhari na Muslim. Al-Imam al-Bukhari katika kitabu al-Haidhi. Naam. Wa fi riwayatin, na katika mapokezi mengine, idha aqbalat al-haidha, yani ya kwamba hiyo idha aqbalat al-haidha, haidhi ikija, itakapokuja hiyo haidhi, fatriki sala, wacha kuswali. Itakuja vipi ile haidhi? Utaijua vipi? Kwa namna tatu zilizokuja. Ikiwa wajua wakati na masiku sawa, ikiwa hujui utaangalia tofauti baina ya damu ya haidhi na nini, yani ikiwa hujui utakaa kadri ya zile siku ambazo anazokaa nani mwanamke. Na zote hizi tatu zimethubutu katika adilla na nusus za kisheria. Kwa hivyo mwanamke asipate tabu. Naam. Wa fi riwayatin, na katika riwaya, walaysat bilhaidha, hiyo si hedhi. Ukiona damu yatoka hisimami continuous, si haidhi. Faidha aqbalat alhaidh, haidhi ikija, fatruki salata, wacha kuswali, Katika masiku ambayo utakuwa wewe umepata haidh au ukajua kama masiku haya mimi ndio siku ya haidh, usiswali. Fa idha dhahaba qadruha, itakapomaliza siku yake, faghsili anki dam, ioshe damu, wasalli, na usali. Itakapomaliza yani siku zake ile haidh, hata kama ya kwamba itakuwa bado yatoka, lakini zile siku za haidh zikimalizika, faghsili anki dam, ioshe ile damu, wasalli na nini na usali. Imma ikiwa utatawadha, imma ikiwa utaoga baina ya kukusanya swala mbili, au utakapooga katika kila nini swala. Na kule kukusanya yani ya kwamba swala mbili, yani ukangojea mpaka wakati wa mwisho wa maghrib, yani mwanamke akajisafisha akaoga akasawadha akaswali maghrib, alafu isha ikaingia pale pale akaswali, yaitwa katika lugha ya kifiqhi jamu suri, yaitwa jamu suri, yani ya kwamba ukangojea ule wakati wa mwisho wa ile swala kabla hujatoka ukaswali, alafu ukakaa kidogo ikaingia wakati wa swala nyingine ukaswali. Hii jamu yaitwa jamu suri. Hafanyi kasri, atafanya jamu, hafanyi atafanya nini? Jamu. Na yaitwaje hii? Jamu suri. Mwaweza mkasikia siku nyingine yaitwa jamu suri. Naam, naam, hata mtu mwingine aweza akafanya. Naam, hata kama si mwanamke aweza akafanya, ikiwa amfika mahali pana dharura, anchelewa, aweza akangojea mpaka karibu, au mgonjwa akangojea mpaka karibu na wakati ule wa swala karibu kutoka, akatawadha akaswali kama kawaida, halafu baadaye ikiingia al-asri akaswali katika wakati wa mwanzo. Hii yafanya mtu yoyote, yaitwa jamu suri. Naam. Sheikh Ibn Uthaymeen asema hapa, alhaidhu damun tabi'iyun, haidh ni damu ya kitabia ya kawaida, kama Mtume alivyomwambia Aisha, inna hadha shay'un katabahu Allahu ala banati Adam, ni kitu ambacho Allah ankiweka kwa watoto wa Adam. Ya'tadu almar'a kulla shahrin, mwanamke hupata damu hii kama kawaida, si kila mwezi, sitata ayamin au sab'ata ghaliban au sab'ata. Maskini wakati mwingine hawa wanawake ikiwa hawakusoma huingia katika tabu, hasa katika masala ibada, hata katika masala swala, saumu, haji. Haya mambo matatu yani na masala ya kike haya yana tabu. Kwa mfano, kuna mwanamke siku moja nijia siku ya yaumu tarwiya, uso mwekundu, una nini wewe? Anaambia ustadhi, ninapata hasara. Hasara gani? Anaambia mimi ninatumia dawa, lakini sijui kuna complication gani zinitokea, lakini ninapata nini siku zangu, na mimi ninatumia dawa kabla sijaja hapa, naambiwa kwa siku mbili tatu. Sasa leo watu waenda Mina, itakuwa kama haina neno, nitakwenda Arafa hali hii mimi nitakwenda Mina? Namwambia wewe na Bibi Aisha nani bora? Bibi Aisha mke wa Mtume, anaambia Bibi Aisha. Sasa Bibi Aisha alimpata haya, amfika mahali paitwa Sarif karibu na Makka, akampata akalia kama leo ulivyo uso wako ulivyo mwekundwa. Kwa hivyo Mtume akamwambia isna'i kulla shay'in illa at-tawaf, fanya kila kitu isipokuwa usitufu usikuwa. Kwa hivyo nenda Mina, utakwenda Muzdalifa, anaambia Arafa. Arafa utaleta dua, usiswali, wewe leta dua peke yake, jikithirisha na adhkar na leta dua na hija yake sahih. Wallahi alishukisha pumzi, alishukisha pumzi, uso ukawa manake sasa hivi murtah, ana raha, anaambia unautuliza moyo wangu. Sona yani ya kwamba masala haya yawapata sana kina mama. Sasa ikiwa mtu fiqhi kama hii haijui haidh na nifas, wallahi yani ya kwamba wanawake wanakuwa katika tabu, wengine wanaambiwa maneno ambayo yasiokuwa na maana kabisa. Naam, asema Sheikh Ibn Uthaymeen, wa rubbama yazidu dhalika au yanqus, huenda ikazidi kadri ya siku hizi 7 au ikapungua. Wanawake wengine hupata siku mbili tu, hupata ngapi? Kinachozingatiwa ni Kuwepo ile damu na kukauka. Itakapodhihiri alama ya kukauka, khalas. Itakapokuwa damu bado iko, iende itakapokwenda, yani kinachozingatiwa ni kupatikana na kupotea damu. Naam. Warubama yastamiru ala almar'a kulla alayam, huenda ikaendelea kwa mwanamke siku zote, au aktharaha, au zaidi, bihaithu la yanqatu anha illa yasiran, kwa kwamba isikatike isipokuwa kidogo. Wa hadha yu'rafu bilistihadha, itakapozidi kupita yale masiku yake, hii ndio yaitwa nini? Istihadha. Waqad asabat nahwa 10 min nisa'i sahaba min, yani walipatikana na maradhi haya ya istihadha takriban wanawake wa masahaba 10 wakati wa Mtume. Minhunna, miongoni mwao Fatimatu bintu Abi Hubaysh al-Asadiyya, ni huyu bibi mpokezi wa hadithi Fatima binti Abi Hubaysh al-Asadiyya. Wa fi hadha al-hadith, na hadithi hii, tukhbiru umm al-mu'minin Aisha radhiyallahu anha, yutoa khabari umm al-mu'minin an Fatima, kuhusu Fatima binti Abi Hubaysh, annaha sa'alat an-nabiy yani sallallahu alayhi wasallam amma asabaha min al-istihadha, alimuuliza Mtume kile kilichomsibu yeye katika istihadha, allati la tathuru minha, ambayo haitahiriki. Fahal tatruku salata min ajliha, je awate swala? Na tamko la istihadha latumika kwa maana ya haidhi vile vile, latumika kwa maana ya nini? Kama ambavyo tamko la nifas latumika kwa maana ya hedhi. Mtume alipoingia kwa Bibi Aisha, alipokuwa Bibi Aisha iwalia hijjatul wadaa, akamwambia anifisti, yani ya kwamba tamko la nifas latumika kwa maana vile vile nini? Si kwamba alikuanza je unaingia katika hedhi, akatumia tamko hili. Fabayana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam laha, Mtume akambainishia anna dhalika damu irqin, hiyo ni damu ya ugonjwa, walaysa bidami tabi'i, si damu ya kawaida. Wa amaraha an tatruki sala, akamuamrisha aache swala ayama haidhatiha, ile siku za haidh ataacha swala. Fa idha dhahaba qadruha, itakapoondoka kadri ya zile siku anazokaa na bado ikawa yatoka, ghasalat ad-dama anha, ataiosha ile damu, waghtasalat, na aoge, thumma sallat, kisha afanya nini? Asali. Ndio hizi namna tatu jamani, zishikeni kwa sanni zenu, tuzitie katika akili, tuzifahamu, zitakuja saidia hizi. Haya, tayib, asema Sheikh Salim hafidhahullah katika Zubdatul Afham bifawaid Umdat al-Ahkam, haiko hapa kwa Ibn Uthaymeen, ni sharhi nyingine. Asema faida ya kwanza ya hadithi hii, man jahila shay'an, yoyote ambaye atakuwa ni mjinga wa kitu kadhaa katika dini, hajui hukumu yake, la yaqdumu alayhi, asikifanye, illa ba'da suali ahli alilm, isipokuwa baada ya kuuliza watu wa ilmu. Na panapotokea nazila au jambo lolote la kidini, na siku zote nasisitiza faida ya kukaa katika majalisi ya dini jamani, panapotokea jambo lolote ambalo la kidini likatatiza, usianze kuangalia watu, usianze kutumia akili yako, usianze kuambiwa hebu fikiria sawasawa, ukaona watu wanalipuka kihamasa na wewe ukalipuka. La, kuwa umakinifu. Jambo la dini walijua hukumu yake, ahlan wa sahlan, nenda kwa adilla. Hulijui, angalia kauli ya maulama ambao unawaamini katika ulama wa ahlus sunna wasema nini, kwa sababu wale ndio marejeo ya Allah alosema, ya ayyuhalladhina amanu atiu Allah wa atiu rasula wa ulil amri. Ulil amri ni maulama, na ulil amri na viongozi mahukam. Kwa hivyo ya kwamba wewe uliona jambo nazila, usiangalie watu wafanye. Si msimamo wako wewe ahlus sunna, si msimamo wako wewe ambao wafuata manhaji ya salaf. La, kuwa ala tahadhar, angalia taratibu ya kwamba kuna kauli ya maulama, kuna adilla zasema, wewe ndio ufuate. Hapa utasalimika, hapa utafanya nini? Ndio akasema man jahila shay'an Ikiwa yoyote, ikiwa mtu hajui jambo, la yakdumu alaihi, asitangulie kulifanya, illa ba'da suali ahli alilm, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Naam. Faida ya pili, kabla sijataja Sheikh Ibn Uthaymeen faida ambazo alizozieleza katika Tanbihu al-Afham, asema Sheikh Abdullah bin Salih al-Fawzan katika sharhi yake Mawrid al-Afham, Mawrid al-Afham bisharh Umdat al-Ahkam, asema jawazu al-istifta al-mar'a binafsiha, yajuzu mwanamke yeye mwenyewe nafsi yake kwenda kutaka fatwa anapotatizika katika jambo la dini, wa mushafahatuha ar-rijal khasatan fima yata'allaqu bit-tahara wa umurihi wa umuri an-nisa, tena hasa katika masala yanayofungamana na tahara na mambo ya kike, aweza kwenda ya akatafuta fatwa, bora ajistiri, akuwe hakuna fitna na atazungumza sauti yake iko sawa. Halafu tena vile vile wakasema maulama ndani ya hadithi hii, jawazu al-istima' li sauti al-mar'a inda al-haja, jawazu al-istima' kujuzu kusikia sauti ya mwanamke wakati wa haja. Na lau mwanamke atataka kujua jambo la dini, aweza kwenda mbele ya Sheikh, muhimu amvaa sawa sawa, hata liogeza sauti, hakuna fitna, aulize. Kwa sababu Fatima binti Abi Hubaysh alimuuliza nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam, asema Sheikh Ibn Uthaymeen, fawaidul hadith, faida ya hadithi hii, hirsu sahaba, pupa ya masahaba na hamu ya masahaba, rijalan wa nisaan, wake na waume, ala alilmi walfiqhi fi ddin, ya kutafuta ilmu na kujifunza dini yao. Walikuwa wana hamu. Sisi leo hatuna hamu, hamu ya kutafuta ilmu, hamu ya wanawake kujua dini hawajui kabisa, na mtu ajiswalia tu. Lau wamwambia wewe mwanamke ushajitahirisha wakati wa saa 11 ushaoga, je, utaswali vipi? Hajui. Hajui ya kwamba adhuhuri na alasri itakuwa yafanya nini, yampasa, hajui maskini. Waona hatari hii, na haya ni masala na majumba yako. Kwa hivyo faida ya hadithi hii, Sheikh Ibn Uthaymeen asema hirsu sahaba radiyallahu anhum rijalan wa nisaan ala alilmi walfiqh fi ddin. Watu wanaambiwa na Allah watoke bende wakaitafuta ilmu, baadaye waje wawafundishe nani? Jamaa zao. Falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fi ddin waliyundhiru qaumahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahdharun, warudi wasomeshe watu. Naam. Faida ya pili yasema Sheikh Ibn Uthaymeen katika Tanbihu al-Afham, anna al-istihadha istimraru khuruji ad-dam min al-mar'a, istihadha ni kuendelea kutoka damu kwa mwanamke. Anna al-haidha, faida ya tatu, mwenye haidh la tusalli, hasali. Faida ya nne, anna dama al-haidhi, ya kwamba damu ya haidh huwa damu tabii, ni damu ya tabia ya kawaida, duna dimai al-aridha, si zile damu ambazo zenye kutoka min baadhi al-uruq, kutoka kwenye mishipa. Naam, anna dama al-haidhi, ya kwamba damu ya haidh najisun, ni najisi, yajibu ghaslu qalilihi wa kathirihi. Damu al-haidh ni damu ambayo ni najisi. Kuna khilafu baina ya maulama, je, damu nyingine ya kawaida ni najisi au si najisi? Wamegongana khilafu za maulama wengi, mpaka wengine wakasema damu ambayo si ya haidh si najisi, sina nini najisi. Na nifas wasema ni damu ambayo ni najisi. Damu ya istihadha ikiingia katika nguo sina nini, damu ya istihadha si najisi, damu ya haidh ni najisi, damu ya haidh. Wengine wakasema damu ni masfuh, damu yenye kutiririka. Lakini kama Sayyid Sabiq katika Fiqh Sunna sema masahaba walikuwa katika vita jihad, baada ya jihad wakiswali na nguo zao na damu zao, na lau kama ingekuwa ni makosa Mtume sallallahu alaihi wasallam angewakataza.
Na pengine nikipata fursa nitakuja wasomea khilafu kuhusu nini damu ni najis au si najis, na akwali za maulama, kwa sababu twatoka katika kitabu tahara sasa, tukimaliza tuingia kitabu sala. Naam, anna almustahadha, mustahadha hapa inkuja kwa maana ya damu alhaidhi, kwa maana ya damu alhaidh. Anna almustahadha tajlisu biqadri ayami adatiha, yule mwanamke mwenye haidh atakaa kadri ya siku ambazo anazopata ile ada yake, sawa. Thumma taghsilu dama anha, kisha ataiosha damu, wataghtasil, ataoga, watusalli, na atasali. Faida ya saba, husnu ta'limi nabii sallallahu alayhi wasallam, uzuri wa kufunza kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, haithu yaqrinu alhukma, wakati ambapo anapoiambatanisha hukmu bibayani hikmatihi, hukmu ile iwabainisha hikma yake, liyazdada almu'min tumaanina, ili mu'min azidi kupata utulivu, wayarifu, na atambue sumuu wa sharia, yani utukufu na ubora wa sharia kama hii. Hizi ikhwa ni baadhi ya fawaid ambazo Sheikh Ibn Uthaymeen anzitaja katika nini, Tanbihu al-Afham. Alhadithu athani, hadithi ya pili, an Aisha radhiyallahu anha anna Umma Habiba ustuhidhat 7 sinin فسألت النبي صلى الله عليه وسلم فأمرها أن تغتسل، قالت فكانت تغتسل لكل صلاة، فكانت تغتسل لكل ماذا؟ صلاة. حديث أميبكي الإمام البخاري نفل في الإمام مسلم. نعم. عن عائشة رضي الله عنها، حديثه شيخ ابن عثيمين أميب موضوع أقسم موضوع الحديث بيان ما تصنع المستحاضة. Hapa pabainishwa ma tasnau almustahadha, mwenye damu ya istihadha atafanya nini? Mwenye damu ya istihadha atafanya nini? Aseme ya kwamba anna Umma Habiba, Ummu Habiba ustuhidhat 7 sinin, alipata damu ya haidh ikaendelea kwamba kwa muda wa miaka 7. Asabatha alistihadha, alipata damu ya istihadha 7 sinin, miaka 7. Fasalat an-nabiyya, akamuuliza mtume. Yani asema maulama hapa, yani hapa ina maana kwa bainishwa muda wa istihadha namna iliendelea, haina maana ya kwamba yani baada alikaa miaka 7 yote haya akakaa bila ya kumuuliza mtume, la, ina maana ya kwamba hii ilikwenda, yani hali hii ilimwendea miaka 7, katikati yake alimuuliza nani? Mtume. Si kwamba alikaa yani mpaka muda huu ukaisha ndo akamuuliza nani, au karibu na kuisha, la, haiwezekani. Wasema maulama haiweze, ni kwamba katikati alipokuwa katika hali ile alimuuliza mtume, lakini iliendelea hali ile kwa umri wa muda miaka mingapi? 7. Ustuhidhat 7 sinin, alipata istihadha miaka 7. Fasalat an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, akamuuliza mtume, faamaraha an taghtasil, akamwambia oga, ukitaka kusali oga. Fakanat taghtasilu likulli sala, alikuwa akisali katika kila sala, yani faamaraha an taghtasil. Asema Sheikh Ibn Uthaymeen, ay inda intihai muddati haidhiha, akamuamrisha aoge. Aoge wakati gani? Asema Sheikh Ibn Uthaymeen, inda intihai muddati haidhatiha, wakati atakapomaliza muda wa hedhi yake afanya nini? Aoge. Kama tufiduhu riwayatan li Muslim, kama yani ilivyokuja kueleza riwaya ya Muslim. Riwaya ya Muslim, Mtume alimwambia huyu bibi Ummu Habiba, umkuthi, keti, qadra ma kanat tahbisuki haidhatik, keti kadri ya zile siku ambazo inayokuzuia hedhi yake. Thumma ightasili, kisha uoge, wasalli na usali. Kwa hivyo faamaraha an taghtasil, Akamwamrisha afanye nini? Aoge. Wakati gani? Inda intihai muddati haidhiha, wakati wa kumalizika muda wa hedhi yake, kama ilivyokuja katika Muslim. Naam. Tayib, الشرح الإجمالي، شرح ya ujumla ya hadithi hii, asema Sheikh Ibn Uthaymeen katika Tanbihu al-Afham fi hadha al-hadith, tukhbiru Ummu al-Mu'minin Aisha, ndani ya hadithi hii iwatoa habari Bibi Aisha, anna Umma Habibata binta Jahsh al-Asadiyya, ya kwamba huyu Ummu Habiba binti Jahsh ukhtu Ummu al-Mu'minin, huyu alikuwa ni dada wa Ummu al-Mu'minin Zainab binti Jahsh. Huyu bibi Ummu Habiba binti Jahsh dadake alikuwa ni Zainab binti Jahsh. Zainab binti Jahsh aliolewa na nani? Na Mtume. Na huyu Ummu Habiba aliolewa na nani? Na Abdurrahman bin Auf. Aliolewa na nani? Na Abdurrahman bin Auf. Naam. Ustuhidat 7 sinin, alipata haidh muda miaka 7. Wa annaha saalat an-nabiyya, na yeye alimuuliza Mtume amma tasna, afanye nini? Faamaraha an taghtasila, akamuamrisha aoge. Aoge wakati gani? Inda intihai muddati haidhiha, wakati wa kumalizika hedhi yake. Akijua hedhi yangu yamalizika siku kadhaa, akimaliza ataoga, ataswali. Fakanat taghtasilu, huyu yeye Ummu Habiba alikuwa akioga inda kulli sala, kila sala, ihtiyatan wa wara'an, kwa kukisia mwenyewe, hakulazimishwa. Akawaiwaoga kila sala ihtiyatan, kujikisia mwenyewe. Aweza kuoga akaoga, lakini hakuamrishwa na Mtume afanye hili la kuoga. Na ndio akasema mwenye Zubdatul Afham, alghuslu inda kulli salatin fi haqqi almustahadha mashru' wala yajib. Aseme ya kwamba yani kuoga inda kulli sala, wakati wa kila swala, kwa yule mwanamke ambaye aliye na damu ya istihadha ni jambo ambalo mashru' liko, lakini la yajib, si lazima, si lazima aoge, si lazima aoge katika kila sala anapokuwa katika nini? Istihadha. Asema alghuslu alwajib, kuoga ambapo pana mlazima, huwa inda inqidai alhaidhi, ni wakati pale hedhi katika lazima aoge, lakini ya kwamba lazima aoge katika kila swala anapokuwa katika istihadha, la. Naam. Fawaidu alhadith, faida za hadithi hii. Ya kwanza, hirsu sahabati ala alilm, pupa ya masahaba juu ya ilm, walfiqhi fi ddin, na kujifunza dini. Naam. Wujubu ightisali almustahadha inda intihai muddati haidhiha, wajib wa kuoga mwenye damu ya haidh wakati wa kumalizika muda wa hedhi yake. Thumma tusalli, kisha akasali. Au yule mwenye istihadha atakapokuwa yuko katika damu ya istihadha, lakini mwanzo aangalia siku zake za nini, za hedhi, ikimalizika ataoga. Anna alistihadha, asema Sheikh Ibn Uthaymeen ya kwamba istihadha qad tanqati, yaweza kukatika, watabra'u minha almar'a, ikawa mbali na mwanamke. Halafu hapa Sheikh Abdullah bin Salih Al-Fawzan hafidhahullah asema maneno ambayo yenye faida, tukaone ya kwamba lazima tuyatie ili tuzidi kufaidika. Aseme ya kwamba wujubu alghusli ala almustahadha marratun wahida idha adbara haidhatiha, wajib wa kuoga kwa yule mwanamke ambaye alio na damu ya haidh mara moja peke yake, kama ilivyokuja katika hadithi, umkuthi qadra ma kanat tahbisuku haidhatik thumma ightasili wa salli. Naam. Halafu akasema lianna hadha huwa thabit, hili ndilo lililothubutu. Halafu akasema tena adhharu alaqwal, kauli yenye nguvu, anna alwudhua, kule kutawadha, La yajibu ala almustahadha likulli salatin, si wajib kwa mwenye damu ya istihadha kila sala, bali yustahab, bali ni jambo lenye kupendekezwa. Kwa nini? Lianna dama alistihadha, sababu damu ya ugonjwa, laisa hadathan naqidhan lilwudhu, si hadath ambayo yenye kutangua udhu, yenye kutangua nini? Udhu. Thumma inna sahiba alhadath addaim kalistihadha wasalsal albaul la yartafu hadathuhu bilwudhu, ya kwamba yule mwenye hadath ya daima kama mwenye istihadha na kutoka na mikojo haiondoki ile hadathi yake, yani kwa udhu. Hapa ina maana mwanamke lau atakuwa ameshatawadha, lakini yeye ana istihadha, je, akitokwa ile damu baada ya kwamba shatawadha, udhu utakuwa untanguka? La. Tumfahamiana, mwanamke ampata damu ya istihadha, ana damu ya ugonjwa. Je, ikiwa atakuwa udhu wake anao, damu ndio yenye kutoka, ile damu yatangua ile, manake ile damu ya istihadha ya ugonjwa yatangua udhu? Haitangui udhu jamaa, ni jambo ambalo halitangui udhu. Na kama tulivyosema damu hii haina muda wake maalum. Naam. Wa an Aisha radhiyallahu anha qalat kuntu aghtasil ana wa rasulullah sallallahu alayhi wasallam min ina'in wahidin kilana junub wa kana ya'muruni fa'attaziru fayubashiruni wa ana haid wa kana yukhriju ra'sahu ilayya wa huwa mu'takifun fa'aghsiluhu wa ana haid. Naam. Hadithi ya tatu ambayo ameipokea Ummu almu'minin Aisha radhiyallahu anha. Mawdhu' ya hadithi hii Sheikh Ibn Uthaymeen asema bayanu hukmi mubasharati alhaid, kubainishwa hukmu mubasharati alhaid, yani kumshika mwanamke au mtu kuteza na ahali yake ambaye aliyo katika haidh. Asema ana Aisha, kuntu aghtasil, mimi nilikuwa nikioga, ana mimi wa Rasulullah pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, min ina'in wahid, kwenye chombo kimoja, min ina'in wahid, kwenye chombo kimoja, tena kilana junubun, sote kila mmoja wetu alikuwa ana janaba, sote ilikuwa kila mmoja alikuwa ana janaba, na wakioga pamoja chombo kimoja. Wakana ya'muruni, alikuwa akiniamrisha mimi, faattazir, nikijifunga kikoi sehemu ya chini, fayubashiruni, akicheza na mimi, akistarehe na mimi, wa ana haidh, hali ya kuwa niko katika damu ya mwezi. Yani kucheza na yeye haina maana ya kwamba alikuwa wakifanya kitendo, ni mulaaba. Wa kana yukhriju ra'sahu, alikuwa akinitolea kichwa chake. Wa kana yukhriju ra'sahu ilayya, alikuwa akinitolea kichwa chake. Wa huwa mu'takif, hali ya kuwa yuko msikitini aka i'tikaf. Nyumba ya Bibi Aisha chumba chake kimeshikana na nini? Na msikiti. Alikuwa akitoa kichwa chake akiwa msikitini, yani faaghsilhu, nikikiosha, wa ana haidhun, hali ya kuwa niko katika haidh. Hadithi ina mambo matatu. Yani alikuwa Mtume akioga na nani? Na Bibi Aisha. Masala ya nyumba haya, Bibi Aisha apokea watu wana janaba na wakioga pamoja, ni jambo hapana makosa. Alikuwa akimuamrisha wakati anapokuwa katika ada yake, akijifunga kikoi, akitesa naye katika sehemu za mwili, isipokuwa tendo la ndoa hawafai. Na alikuwa akitoa kichwa chake Mtume kwa Bibi Aisha, akikiosha Bibi Aisha hali ya kuwa ana nini? Ana haidh. Naam. Asharhu alijmali, sharh ya jumla ya hadithi hii asema tatahaddathu Aisha zawju an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ورضي عنها عن معاشرة النبي صلى الله عليه وسلم لها. Nana Aisha azungumza mke wa Mtume namna gani alipokuwa Mtume akitangamana naye, haithu kanat Khaira muashara, matangamano yao yalikuwa ni matangamano bora. Lishtimaliha, kwa kukusanyika ndani ya matangamano yale, ala samaha, upole, wa kulli ma yajlibu almawadda, na kila lenye kuleta mapenzi, wayuthabituha, na kuyathibitisha. Ndani ya nyumba lazima ipatikane husnul ushra, matangamano mazuri, watu wazungumza vizuri, watu wateka vizuri. Kuna watu wakiingia ndani ya majumba, yule mume mke akijua kwamba sasa mume yuaja, hana raha, ashaanza kusikia unyonge nini, akija hajui ya kwamba atakaripiwa vipi, tusi gani ambalo atakaloambiwa. La, si maisha hayo. Allah atuambia waashiruhunna bilmaruf, tangamaneni nao kwa wema. Fa in karihtumuhunna faasa an takrahu shay'a wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. Hii ndio hali ambayo iko. Kwa hivyo manake lazima ndani ya maisha ya ndoa kupatikana husnul usra, mulatafa, yani ya kwamba wewe wajiona kwamba ni dai, wataka uwe manake dai na ukubwa wako mpaka nyumbani. Ukiingia nyumbani lazima manake chembele cha wazungu uwe low profile, ujue kwamba waishi watu wajue, kwani yule nyumbani kwake pia yani ya kwamba yuko vipi, iwacheka iwako. Kuna watu wengine hupelekewa mashekhe kesi ndani ya majumba, akifika ambiwa wewe wasema hayo, wamuona hivi darasa, lu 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 lu, hapa nafanyiwe zaidi ya haya. La, husnul usra, matangamano mazuri ni jambo ambalo jamani twahimizwa katika Uislamu. Na yote haya aliyokuwa akiyafanya Mtume ni dalili ya matangamano mazuri. Naam, kuna wengine hata mtoto pia kuteza naye hataki, akija kimwamkua baba, nenda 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 nenda, haifai. Wako watu namna hii, nenda, hataki kabisa, mpaka mtoto aogopa. Wewe unajua kuna baadhi ya wazazi watoto wao wakienda mahali kuketi, siku waambiwa twende kwenu, huwa hataki. Hataki bwana, sitaki, nitakaa hapa hapa, kwa sababu kule apata ile mulatafa, apata kuzungumza, apata kudanganywa na hiki, apa wa hiki, baba acheza, baba aruka, mtoto wapenda, hata kama siku iwakosa, usifanye hivyo baba. Haya, Naam. Jawazu ightisali almar'a, fawaidu alhadith. Miongoni mwa faida za hadithi hii asema Sheikh Ibn Uthaymeen, jawazu ightisali almar'a, kujuzu kuoga kwa mwanamke, wa zawjiha, na mumewe, min ina'in wahidin jamia, kwenye chombo kimoja, yajuzu, hapana tatizo. Alifanya huyu, alifanya hili, khairul bariya, kiumbe bora nayo ni nani? Ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Taharatu badani alhaid, kutahirika mwili wa mwenye haidh. Mwili wa mwenye haidh ni tahara, waweza kusalimiana naye, waweza kuzungumza naye, waweza kukaa naye, ahali yako walala naye, hukukatazwa. Kinyume watu wa zamani, wakati wa ujahilia, mwanamke anapoingia katika siku zake aonekana ni najis, ana nyumba yake, ana vyombo vyake, hakaribii na kwake mpaka anapomaliza. La, yani Allah akateremsha aya fa'tazilu nisaa, bas. Lakini mengine kaeni, na ndio aliyokuwa Bibi Aisha, na ndio afai. Na kuna mahala pamoja jamaa fulani walikwenda watoto wa madrasa kwenda kutazama mechi. Basi bwana akifika kule ankwenda sikia shekhe vijijini bwana, asema yule ambaye atasema wake za mtume alikuwa pata hedhi nkafiri, wake za mtume alikuwa hawapati hedhi. Vijana wako pale wankwenda na mafulana fulana yao na mpira bwana, aliwaona mbahuni bwana. Sasa baada ya hapo kwa ushindani watasishuke hadithi bwana. Shekhe mwisho ankimbia sema sitaki tena mimi maneno, ansema wazi ya kwamba wake za mtume hawapati nini, Bibi Aisha mpata hedhi. Sasa saa ingine kuzungumza mambo pasi na nini, pasi na ilmu. Naam.
Jawazu mubasharati lhaidhi fima duna alfarj, kujuzu kuteza na mtu ahali yake ambaye yuko katika haidh pasi na kwenda katika pale nafsi yake. Walaula, na bora, an takuna biizarin, hali hii ikiweko iwe manake awe antajifinika pale mahali. Faida ya nne, jawazu tasrih, kujuzu kuweka wazi, bima yustahya minhu lilmaslaha, jambo ambalo huwa mtu aona haya kulisema, lakini yajuzu kuliweka wazi lilmaslaha, kwa ajili ya maslaha ya ilmu, kwa ajili ya maslaha ya nini? Ya ilmu. Jawazu ghasli lmu'takif ra'sahu, yajuzu au kujuzu kuoga mtu mwenye mu'takif au kuosha kichwa chake, wa tandhifahu, na kukisafisha. Anna ikhraja almu'takif ba'd badanihi min almasjid, kutoa yule mwenye aliyo katika itikafu baadhi ya sehemu ya mwili wake kutoa katika msikitini, la yubtilu i'tikafu, haibatilishi. Bali Mtume alikuwa akija akitembelewa na nani? Na wakeze katika itikafu, akiwasafirisha mpaka wapi? Mlangoni, yeye akirudi zake. Husnu muasharati nabii, mpaka siku hiyo yeye katika riwaya za hadithi ankuja siku 10 la mwisho ashaamrisha apigiwe hema, aka itikafu kitahamaka, kila katika wake zake mmoja, na yeye akaanza kupiga nini? Hema. Kila mmoja ataka kukaa itikafu, akaona hapa leo patakuwa matatizo, ikabidi akaiakhirisha mwaka ule itikafu 10 la mwisho la Ramadhani, akaiakhirisha, akaja akaifanya 10 la kwanza katika mwezi wa Shawwal. Husnu muasharati nabii sallallahu alayhi wasallam li ahlihi, uzuri wa kutangamana Mtume sallallahu alayhi wasallam na ahli zake. Nafikiri mpaka hapa insha Allah tutakomea kwa leo.